Hi guys, Suzie Yule Diadem, living positively regardless. Doesn't matter the point at which you are in life, but we lock positivity all the way. Today is another beautiful day of locking positivity and being happy of what God has given us. What is it that God has given us? He has given us life. Despite of so many things that are happening around, we have life. So it's also another day to be positive and to rejoice in the Lord. The Bible says rejoice, and again I say rejoice. So in every circumstance and every situation, we rejoice. Today I'm still apologetic. I will do something about it. For my team that are from different parts of the nations that are not able to hear, not nation, but of the world, because I believe everybody in Kenya is able to hear Swahili. But I know I have my friends, I have Akina Grace Goshen, I have you, Esther. I've received many of you are telling me, please use a language that we are able to understand. And I promise you I'll do something about it. Again, today, I want to use Swahili. And of course, I know maybe you may not understand, but just allow me today to use Swahili. Then we shall see. We shall see as we continue. We shall grow together. Remember, we said this is a channel where we grow, glow together. So as we glow on our faces and as we shine what the Lord is doing to us, we shall also grow. So we shall get to there where I shall have subtitles to every video that I shoot that is not in English. But for now, kindly allow us to do this. So guys, I'll not take too much of your time. I have a guest today na nimefurahia sana. Hey, leo nimetembea, leo niko Kiambu County. Huku ni Kiambu County?
Kunaitwa Kawaida.
Kawaida. Leo niko Kawaida Kiambu County. But hata before niwaambie ni nini iko, wacha kwanza nikaribishe mgeni wangu, awaambie jina, awaambie ametoka wapi, kama huku ndio kwao ama ametoka wapi, atuambie kama yeye ni mama ama ni kasichana, and then from there tutaendelea, nitawaambia what it is it about today. Hi.
Haitulu.
Asante sana kwa kutukubalia tukuje huku Kawaida. Ningetaka saizi uangalie watazamaji, uambie jina yako, vile ungetaka mtu akutambue akikutana na wewe.
Naitwa Mary Wambui na Mary wa Ruguru. Kwetu ni Murang'a, Kiharu.
Okay.
Alafu nimezaliwa Uganda na niko na kajani kidogo, nimetembea tembea ndio nifike Murang'a.
Okay.
Nimezaliwa Uganda na mama yangu na baba yangu, lakini mama yangu saa ile alinizaa aliaga.
Okay, pole.
Aliaga, aliniacha na masaa mawili. Tulikaa na yeye na 2 hours, alafu kuna kitu ili happen kwa sababu alinizalia kwa nyumba.
Oh. Okay.
Sasa hakuenda hospitali.
Okay.
Sasa saa ile alinizaa, kuna venye nini sijui nini haikutoka. Sasa nini ikabidi sasa nini
Hakusurvive.
hakusurvive, lakini mimi nilisurvive.
Oh, pole. Okay.
Naambia Mungu asanti kwa sababu hata kukua uhai ukiacha ukiwa hivyo, we hiyo ni Mungu.
Ni Mungu, ni kweli.
Ni Mungu, ni Mungu. Naonanga Mungu amenifanyia mambo mingi sana. Sasa kutoka hapo nikachukuliwa nikapelekwa hospitali, naye mama yangu akazikwa.
Okay. Okay.
Akazikwa tu huko, lakini alipigia watu wa kina mama yangu simu.
Okay.
Wakampigia simu, waambia akuje wa nini ndio wajue venye watamzika. Lakini kabla nini aniko yangu akuje, hiyo nini ilikuwa na nini, yani kabla ati akuja sijui atafute fare ndio akuje, ndio sasa hiyo mpangilio alipata hawa washamaliza.
Okay.
Kwa hivyo alipata nini sisa yake ashazikwa.
Amezikwa. Oh, kule Uganda sasa.
Sawa huko Uganda.
Okay. Oh, baba na mama walikuwa Wakenya wote?
Walikuwa Wakenya wote, walikuwa wamesafiri penye huwa mtu anatafutanga ni kutafuta ni
Oh, walikuwa wamesafiri Uganda. Ehe, nikutafuta. Okay. Kwa hivyo sasa wakati yo mama aliaga, alizikwa huko Uganda ingawa alikuwa Mkenya.
Alizikwa tu huko, alinunulia shimo huko akazikwa tu huko, sababu hata sasa kubeba sijui maiti nini nini hiyo na hiyo wakati hii ilikuwa hard.
Okay. Mwili Okay. Ah, so kabla watu wao wafike alikuwa ashazikwa.
Kabla watu wao wafike walikuwa wamezikwa.
Oh, okay.
Sasa ndio sasa nikapelekwa hosi, nikakulia huko.
Okay.
Lakini aniko yangu alikuja na kulikuwa na watoto wengine.
Okay.
Kulikuwa na watoto wengine watatu.
Oh.
Wasichana watatu na mvulana mmoja.
Okay.
Wa sasa wa mama yangu na baba yangu.
Okay.
Sasa saa ile alikuja akamwambia venye sasa aka katoto ni kadogo sana. Wacha kakae huko hospitali na mimi nichukue hawa watoto wengine niende na wao. Niende na wao kwetu.
Okay. Anko yako sasa.
Niende na wao kwangu. Wao wakulie huko. Wewe siku ile utakuwa stable, utakuja kuwachukua. Babangu akamwambia hapana. Nitakaa na watoto wangu.
Okay.
Nitawalea.
Okay.
Nitajua venye nitajipanga na watoto wangu. Wewe watoto wangu wachana Na wao.
na wao.
Akamwambia basi ni sawa. Sasa aniko yangu alijifanya ako tu sawa. Akakaa huko sasa, wakakaa. Wakakaa kama wiki moja mbili. Sasa hiyo anafulia watoto nguo. Baba yangu naye anaenda job, anafulia watoto nguo.
Wow.
Anawapikia, Yani wale wanafaa kuoshwa anawaosha.
Okay.
Sasa baba yangu akikuja jioni anapata watoto Wako sawa na wako wasafi, wamekula.
wako sawa. Wow.
Sasa hivyo sasa baba yangu akarelax.
Akaona huyu aniko ya watoto ni mzuri. Na kuna wazee wazuri mwenye anafulia watoto wa sister yake nguo, anawalisha.
Alikuwa anapendana sana na hiyo sister yake. Kulingana na venye nasikianga, ni kama alikuwa anapenda hiyo sister yake sana.
Okay.
Sasa wakanini
Sasa babako akakuwa comfortable, anaweza acha watoto nyumbani.
Hata ako comfortable na huyu mzee. Sasa akaenda. Sasa ile aliona huyu mzee ametulia, sasa hana hiyo ati sijui nitabeba watoto wangu nini. Sasa baba yangu akaanza kuenda kazi ya tu sawa. Sasa siku moja alichukua watoto, akapaki nguo za watoto,
Akarudi Kenya.
Akaenda.
Wow.
Akaenda. Sasa hiyo kulikuwa na hii gari ya moshi ama inaitwa train.
Train, gari la moshi.
Hiyo ndio alikuja nayo. Akaenda sijui akabook. Alafu sasa akakuja nayo. Akakuja nayo mpaka huko. Sasa babangu kurudi hakupata watoto.
Aya.
Hakupata nyumba ikiwa na mtu. Sasa akashindwa watoto wameenda wapi na huyu mzee ameenda wapi. Kuangalia akaona nguo hakuna.
Hakuna za watoto.
Akajua sasa ni hivyo. Akaenda hapo nje, sasa nafikiri walikuwa wanakaa nyumba za kukodesha. Akauliza wengine kama mmeona mzee alikuwa huku. Kulienda aje? Akawaambia tuliona amebeba watoto na akaenda. Sasa sisi tukafikiri mlikuwa Mmeongea.
mmeongea.
Akasema oh, sasa unajua hataki kuongea mambo mingi kwa maneiba. Akasema oh sawa. Sasa hiyo maneno ikaisha hivyo.
Okay.
Sasa mimi na mimi nikakulia huko hosi. Si hosi, nilikulia huko sijui miezi 6, nikatolewa huko nikapelekwa home children.
Okay.
Ya hiyo sijui hiyo hosi bado sielewangi vizuri, lakini hiyo hosi bado nikapelekwa children home. Sasa ile nilipelekwa children home, nikaenda nikafikisha miaka 2.
Miaka 2.
Sasa ile nilifikisha miaka 2, babangu akakuja kuuliza kama wanaweza nichukua.
Okay.
Akaambiwa ni sawa. Sasa hiyo aliambia ni sawa, nikanichukua tukaenda. Tukakaa huko pole, tukakaa kama miezi, sielewi ni miezi ngapi, unajua ni bado nilikuwa mdogo.
Ulikuwa mdogo, 2 years ni mdogo.
Tulikaa kama labda 1 year ama 6 months. Alafu sasa tukatoka huko, tukakuja TZ.
Okay. Oh, umetoka Uganda sasa. Wewe ni kaimu Uganda wewe. Citizenship yako by birth. Aya, mkatoka mkaenda TZ.
Tukaenda TZ. Sasa tukaenda huko, babangu akauliza kazi.
Okay.
Mungu naye akamsaidia akapewa kazi na mzee mwingine, lakini alikuwa Mmasai.
Okay.
Akamwambia utakuwa unakuja unanichungia hizi ng'ombe zangu. Babangu akakubali, akaenda akachukua kanyumba, akakomboa. Sasa tukakuwa tunakaa huko. Yeye anaenda kuchunga ng'ombe.
kazini
Yeye anaenda kuchunga ng'ombe. Sasa saa hiyo nikiwa huko akaajiri kasichana kadogo. Juu sasa singeacha peke yangu. Sasa ile aliajiri kasichana kadogo. Na siku moja tu venye watu watoto wana labda tunacheza ama nini, ati nikamwagikiwa na maziwa. Nikachomeka. Nikachomeka mgongo. Sasa ile babangu alikuja akapata nimechomeka. Akasema he, Hii hapana. Akasema hata kama ako kasichana labda tulikuwa tunacheza.
Mnacheza.
Akanipeleka hosi, nikatibiwa, tukarudi kwa nyumba. Akasema huyu msichana hata na yeye, akasema afadhali awe anatafuta mtu wa mtu mkubwa.
Okay.
Naye mzee mwenye alikuwa wa boma kule alikuwa anachunga ng'ombe. Akamwambia hapana, usisumbuke na huyu mtoto. We leta mtoto tuwe tunakaa na yeye na anakaa huku Nakaa huku na watoto wangu.
Na watoto wangu. Aha.
Sawa, anacheza huku. We wacha kushinda ukiandikana. Akamwambia, akasema basi baba yangu akasema ni Sawa.
Ni sawa.
Nikatolewa saa kwa nyumba nikapelekwa huku kwa huyu mzee. Lakini baba yangu akikuja jioni, saa ingine walikuwa wanaenda kuchunga, wanaenda mbali.
Okay.
Kwa hivyo arudi. Akikaa siku 2 anarudi. Ama mahali wameenda labda karibu anarudi. Kwa hivyo alikuwa anaenda, anaweza rudi ama asirudi.
Okay.
Kwa hivyo akikosa kurudi bado italala wapi?
Utalala na hii familia.
Italala na Familia. Sasa tukakaa, si unajua saa hiyo naanza kuongea. Sasa mimi ile lugha mimi nilijua. Unajua babangu alikuwa anaenda na saa ingine wanamaliza 1 week, anamaliza tu, yani siku 2, siku 3, saa hiyo saa sijamuona. Kwa hivyo mi ile lugha nitajua, si ni hii
Masai. Ah.
Sasa babangu kukuja.
Napata mtoto amekuwa Masai.
Masai. Mimi naongea Kimasai. Namuuliza kitu hasikii.
Haelewi. Aya.
Namwambia sasa anga sijui nini, haelewi. Sasa baba hajui hii lugha. Sasa kuna watu alikuwa Mokorino babangu.
Okay.
Sasa akaenda kwa mwenzake Mokorino akamwambia, sasa mimi mtoto wangu sitaki akae kule. Juu ameanza kuongea Na mimi hii lugha hata sielewi.
Hatuelewani.
Tena hata sitaki ajue hii Kimasai. Sasa akamwambia, si uende umlete hawa wanakaa huku atajua kuongea hii lugha yetu hii. Sasa babangu akamwambia tu ni sawa. Mimi nikaletewa maziwa. Wacha nikunywe maziwa.
Ya Masai.
Ya Masai, na saa ingine hata inaletwa inawekwa hapo. Saa ingine saa hiyo nilikuwa mwerevu mwerevu sana, niambia wewe kesho ukipata nimeenda, wewe ukiamua uende kwa kina fulani.
Okay, uende maziwa.
Niende kwa kina fulani kukaa huko. Hakukuwa mbali.
Oh.
Kwa hivyo mimi nikiamka nipate babangu ameenda, napata maziwa imekuja na imewekwa.
Oh.
Kwa hivyo mimi sijuangi kama maziwa inachemshwa ama nini. Mimi naokota, nachukua kikombe mimi naweka Na kunywa.
Unakunywa. Aya, na iko inakuharibikia.
Mungu naye.
Ulikuwa kama Masai. Nasikianga wa Masai na ng'ombe wako sawa. Oh, wakati unatoka nyumbani, hapo ndio siku nimeona. Wakati unatoka nyumbani unaenda kwa ule Mkorino, unapata yule Masai alishatumana maziwa iletwe kule.
Niletewe maziwa.
Alikupenda.
Niletewe maziwa nikunywe. Sasa ndio nigrow haraka haraka.
Okay.
Sasa tukakaa tukakaa tukakaa, akaenda akaambia baba yangu, wewe ulifanya vibaya sana kutoa huyu mtoto. Unajua venye ninataka. Nataka huyu mtoto wako nimlee. Si unaona nakuleteanga maziwa. Si unaona venye naleta maziwa kwako, naleta na nini, wewe unaona venye najitolea. Nataka huyu mtoto wako akuwe bibi yangu. Baba akastuka.
Haya.
Akamuuliza ati bibi.
Kale katoto kadogo. Kwani saa hizi uko na miaka ngapi?
Saa hii naenda 3.
Miaka 3? Huyu mzee anataka kukulea ukuwe bibi. Wow, aha. Kumbe hii maziwa utalipia eh?
Hii maziwa lazima utalipa. Si ati ni hivyo lazima ulipe.
Nilidhani alikupenda kama mtoto wake.
Hata mimi ndio nilikuwa nafikiria. Sasa nikaambiwa ati anataka nikuwe mkubwa, anipeleke huko kwake waongee. Sasa babangu akamuuliza ati tuongee, nataka tuongee, ukuje tuongee, nikupee ng'ombe 10 na nikupee eka 2 za
shamba.
Nikikupee ng'ombe 10 na eka 2 za shamba, si utaachilia huyu mtoto?
Aye.
Akamwambia mie.
Yule mzee alikuwa na
Si hata si mmoja, alikuwa na wabibi wawili.
Aya, sasa alikuwa bibi anataka bibi watatu.
Sawa, watatu ni
Wow. Marafiki zangu wa Tanzania. Huku ni Tanzania tuko, si ndio?
Tuko Tanzania.
Marafiki zangu za Tanzania nitakuja tuongee.
Niko na marafiki Tanzania. Nataka tuongee history wanieleze. Sababu sidhani Wamasai wa Kenya wanaweza taka kuoa mtoto wa miaka. Wow, so baba anataka, mzee anataka upewe eka ngapi?
Anataka apewe eka 3 na ng'ombe 10.
Okay. Uwe bibi. Wow.
Sasa niache huko. Sasa babangu akaambiwa sasa akamwambia sasa tutaongea lini? Akamwambia nitaita wazee. Wazee wakikuja watapeana siku ile tutaongea na hiyo maneno, na mimi nikupee hiyo shamba na nikupee ng'ombe 10. Akamwambia basi, babangu akamwambia basi Ni sawa.
Sawa.
Babangu alisema hivyo kwa kujua venye yeye amejua. Sasa akamwambia sasa wewe usiku ya wazee ikifika ni sawa. Sasa siku hizi saa hiyo mimi baba anaenda tu kazi kama kawaida. Tukakaa.
Wewe umeambiwa unaolewa?
Sasa mimi hata najua hiyo ni nini.
Okay.
Sasa nakaa. Sasa siku moja ikafika, akatumiwa mtoto. Unajua siku anaenda huko. Naye babangu saa ingine hakuwa ana nini. Oh, sijui hiyo ng'ombe wale saa ingine wanaambiana leo ni akina nani wataenda kuchunga. Kwa hivyo hiyo siku, ile siku alitumaniwa hakuwa ameenda kuchunga ng'ombe.
Okay.
Lakini si kumaanisha amefutwa. Walikuwa sijui leo ni akina nani, ni kama off. Sasa babangu alishinda kwa nyumba. Sasa tukaona mtoto amekuja. Tulikuwa tu na babangu. Akamwambia sasa umeambiwa kesho ukuje mapema sana na ukuje na mtoto na ukuje na nguo zake. Akamwambia babangu akaona wacha aende aongee na ule mzee. Sasa akaenda. Hata tulienda na yeye tu amenishika mkono. Unajua sasa nilikuwa tu kasichana tu.
Kadogo.
Sasa tunaenda na yeye. Anamwambia sasa nataka kesho, akaenda akafika kwa mzee. Akamwambia nilikuwa nimetumana nikasema kesho ukuje. Ukikuja kesho nataka kuna wazee wale niliita watuongee, tuandikanie, si ati tunaongea hii maneno ati ya hivi. Lazima tuandike mahali, usikuje
Kunigeuka
kunigeuka baadaye. Unaweza nigeuka baadaye. Ati umenipea huyu mtoto na mimi nimekupea hii ng'ombe. Nimekupea ng'ombe 10 na nimekupea eka 2 za Ya shamba.
shamba.
Akasema ni sawa.
Kwa hivyo si ati inafanywa kama siri, mpaka kutaitwa wazee.
Kutaitwa wazee wa nyumba. Sijui ni muhere, sijui venye wanaitanga huko kwao.
Tuseme kikwetu ni muhere.
Kikwetu ni venye unasema nĩngwĩta athuri a mũhĩrĩga kana nĩngwĩta athuri a nyũmba.
A nyũmba. Omoke mambũranĩre. Bado nasikia nimechemka na hiyo. Nataka nipate huyo mzee anijibu. Nataka aje.
Sasa akasema wazee wakawa wataitwa wakuje sasa ndio. Aya, sasa babangu akajua hiyo na nini na nini na roho yake. Tukaenda kwa nyumba, kuenda kwa nyumba. Haya, tukaenda tukakula tukalala. Asubuhi na mapema akaniamusha. Sasa unajua saa hiyo bado naongea hiyo lugha. Sijajua hii lugha ya hawa.
Kwa wao kabisa.
Si saa hata mzee alikuwa anafurahi sana. Sasa sitaenda kustrain.
Anaona haka nilijifunzia.
Akanijifunzia mpaka lugha. Sasa babangu akaniamusha, nikamwambia tunaenda wapi? Akaniambia wewe amka twende. Nikaamuka, akaniosha, akanivaa kanguo kengine sikuwa navaa siku nyingi. Kanguo kale unaona hii nikivaa, tuko huku.
Lazima kuna mahali tunaenda.
Lazima tuna mahali tunaenda. Akanivalisha hako kanguo, nikaosha tu miguu, tu viatu twingine tulikuwa, unajua hizi viatu za Sada wapi?
Sada kama gani?
Si ni hizi zinaruiliwa hizi nini? Hii gurudumu za gari. Za miguu. Unajua miguu si ndio alikuwa ananinunulia. Si hizo ndio zilikuwa zinavaliwa hiyo siku.
Hiyo time ndio zilikuwa fashion.
Si ati hiyo saa time. Huko kwa Masai ndio wanavaanga.
Oh, hiyo ni Kwa Wamasai.
Hata wa leo. Hata wa leo.
So wakati umevalisha uta unajua uko
Kama vile zinapitia huku na ingine. Why? Nikajua tunaenda.
Tunaenda mahali kuzuri.
Nikamuuliza baba tunaenda wapi? Akaniambia we twende.
Kwa hiyo hata hatuelewani juu mimi namuongelesha hii lugha naye ashiki.
Na yeye anaelewa ingine.
Lakini ananiambia we twende. Akaweka tunguo mahali nikaona hey, nikashindwa hai. Kwani tunaenda wapi? Ah, mimi sikushindania, si twende.
Twende.
Wacha nione tunaenda kupanda gari. Na sijaiona hivyo.
Mkipanda gari.
Ah, gari. Saa hiyo.
Umesema maisha ya Masai ni kutembea.
Ni kutembea miguu bali. Saa hiyo ati shule?
Umeanza kwenda shule? Eh.
Ah ah.
Oh, bado hujaanza shule.
Bado sijaanza. Sasa tukaenda tena huko, kwani kulikuwa kuna somo saa hii.
Oh, huko hakuna.
Si wewe unakuwa mkubwa unaolewa.
Oh, haya. Okay.
Huko hakuko ati mambo na shule.
Oh, maisha huko ni uloe.
Ulewa ukuwe mkubwa, ukuwe msichana wa uwe bibi ya mtu, si ati shule.
Uwe bibi ya mtu.
Shule gani? Hakuko kuna.
Wow.
Sasa tukaenda tukapanda gari tukaenda, saa sijuangi kama ni hivyo, tukafika Kenya. Saa ile tulifika Kenya, tukaenda nini Naivasha. Saa huko akaanza kutafuta kazi.
Okay.
Akatafuta kazi na akapata kwa mama mwingine alikuwa anaitwa Mama Njoroge. Nakumbukanga. Haya, tukakaa huko, tukakaa, tukakaa. Saa siku moja kuna mama alitembea huko, alikuwa sijui ni kijana yake alikuwa amekaa huko, lakini ni wa Murang'a.
Okay.
Akakuja akamuona, akamuuliza, haya Boto, kwani uko haya na venye umetafutwa na watu wenu?
Haya.
Akamwambia haya, umetafutwa sana na watu wenu, nimefurahi, nitaenda kumwambia nimekuona. Akasema basi hata kabla wa nini nitakuwa nimekuja. Juu nilikuja huku sasa nikaanza kutafuta nini?
Kazi.
Kazi, alafu sasa na fare. Sasa hata fare yangu iko karibu kutosha. Kwa hivyo nitakuja tu, sio lazima waende wakuje, lakini wakiweza ukiwalete ni sawa.
Nitakuja tu nyumbani. Sawa.
Akamwambia ni sawa. Sasa huyo akakuja huku akasema ameona baba yangu.
Okay.
Sasa saa ile alisema ameona baba yangu, aka nini, sasa watu wakaanza kujitayarisha venye watakujia mtoto wao huko Naivasha.
Ni kama tuseme babako alikuwa ametoka Kenya miaka mingi.
Alikuwa ametoka miaka mingi kabla apate hawa watoto wengine. Si unaona hiyo ni miaka mingi.
Ni miaka mingi. Oh, so watu wao pia walikuwa
Ni kama karibu 20 ama 25 years maybe.
Ah, oh, ndio maana mtu wako amefurahia kumuona.
Si ndio, na ndio ameenda kusema
Nimeona fulani.
nimeona fulani mahali.
Ehe. Eh.
Sasa babangu saa ile aliona hawa badala wakuje, sasa akanitayarisha siku moja, tuliamka tu siku moja tukakuja.
Okay.
Sasa ile tulikuja, hakuwa hata anajua kwao ni wapi. Unajua sasa alitoka kitambo.
Kitambo, eh.
Sasa akakuja akauliza, tukafika mahali akauliza ni wapi, lakini hakuwa amepotea sana. Juu wao aliuliza ni watu walikuwa, akaonyeshwa kwingine, lakini huku ni kwa neighbor, huku ni kwao. Kwa hivyo hakupotea sana.
Okay.
Sasa tuliingia huko kwa neighbor, tukaenda tukapikiwa chai.
Hakupotea sana.
Sasa akaambiwa kwenu ni kule.
Aja.
Sasa ndio jioni sasa wao walikuwa wameenda shamba, wakakuja jioni ndio sasa tukaingia.
Okay.
Na tukakaribishwa tu vizuri sana. Lakini sasa saa ile tulienda
Hii muda yote, wacha nikukate kidogo. Umewahi sasa juu umeanza kuwa mkubwa miaka 3, umewahi anza kujiuliza kama uko na mama?
miaka 4.
Juu kila wakati ni baba ni baba. Hakuna mahali umefika ukauliza mama ako wapi? Ama umetosheleka na baba?
Mimi sikuwa nauliza mama.
Okay.
Sikuwa natoshe. Sikuwa ati nauliza kwani hao wengine wako na. Nilianza kujiuliza saa hiyo mambo kama hiyo, saa ile niliingia shule. Unajua unaambiwa write your name mother,
Oh, uh-huh. Oh, write your mother's name, father's name, your family.
sa name, your family.
Ah.
Saa hapo ndio alianza kunistress. Saa nikashinda, kuna ati mama.
Kwa hivyo hii muda yote mpaka mmeenda Murang'a uko sawa na babako?
Mimi niko sawa tu na baba yangu, siku ati mama.
Eh.
Sasa kukuja huku ndio nikaanza shule. Si unajua saa hiyo niko mkubwa.
Murang'a sasa.
Saa tukakaa sijui ni miezi ngapi, saa nikaambiwa nianze shule.
Okay.
Saa nikapelekwa shule ingine nini nursery.
Okay.
Sasa nilikuwa na uoga sana, sijui nisikie huko tunaenda kusomeshwa na mapolisi.
Aya. Eh.
Juu ni ya jela.
Okay.
Sasa nikaambiwa nipelekwe jela ndio ni. Sasa nafikiri napelekwa jela nikuwe sawa au mabusu. Sasa naambia baba, baba, kwa nini unapelekwa jela na mimi sijakosea? Ananiambia hapana, ni utakuwa unasoma shule alafu wewe unaenda nyumbani. Na mbona naona tunafundishwa na hao wamevaa ma uniform sijui hata nikiona hicho kikofia.
Gopa.
Hivi sasa najua ni Ni maaskari sijui Wengine ni mahabusu.
Maaskari. Wengine ni mahabusu.
Sasa nimepelekwa huko. Lakini niliongelesha nikaambiwa hakuna shida, wewe ni kuenda tu usome. Nikasoma nursery, nikaenda 1, nikaenda 2, nikienda 3 nikachenjiwa shule.
Okay.
Nikapelekwa Kirinyaga. Sasa ile nilipelekwa Kirinyaga, nikaenda nikaingia 3 na nikasoma 3 na 4. Sasa kukaa kidogo, babangu akaanza kukosa kutuma pesa ya shule.
Okay.
Sasa unajua tukikuja, babangu by the way alikuwa Mkorino. Sasa ile alikuja huku alitoa hiyo kitambaa. Alitoa hiyo kitambaa, sasa akaanza kukunywa.
Oh.
Na alikuwa anafanya hii kazi ya kushonelea kama hii nini
Chomelea.
Chomelea, hii kazi ya kuchomelea sufuria, sufuria ikitoka anatoa kiraka anaweka ingine.
Oh.
Ana nini hii taa. Unajua hii taa tulikuwa tunatumiwa kidogo, sijui kama ulikuta.
Gani hiyo?
Hii taa.
Ile ya kushika hivi.
Hii shika hii nitandike kitanda.
Sasa sijui vile tulikuwa tunaiita.
Inaitwa ni ngwatira.
Ngwatira.
Ama nishikia hapa nitandike kitanda. Juu kakiweka na mahali kanaanguka kanamwaga mafuta.
So lazima mtu angekashika.
Si ndio ilikuwa ngwatira.
Hata sikujua kwa nini tunakashika. Kasimwaga
Si katamwaga mafuta.
Sasa siku hizi hawajui hizo nini.
Hizo hawajui ni nini.
Wakikuona umekashika watafikiria
Watashinda ni nini. Nyewe ukienda naye mahali si utaonekana wewe ni mchawi. Unajua maisha iliendelea sana. Sasa babangu alikuwa anashona hizo.
Okay.
Na sasa hizo ndio alikuwa sasa saa ingine anapeana pesa nalipiwa shule. Huko nilienda kwa anti yangu.
Okay.
Sasa saa ingine anaanza kukunywa, anasahau kuna shule inalipwa.
Oh.
Nafukuzwa. Sasa nikifukuzwa mama anti yangu naye ananiambia, "Hey, hata wamefanya vizuri sana kukufukuza. Wamejua kuna shamba, kuna nini." Wamejua kuna inaitwa aje? Kuna nini? Kuna mahindi.
Tulikuwa Kuchuna nini kahawa.
Sisi ni mahindi.
Oh.
Wow, wamefanya vizuri sana, wamejua sijafuna. Wamejua hivyo sasa tufune mahindi, tumalize, tutoe kwa shamba, alafu sasa tuzipige, tuzipeleke kwa soko, nikulipie shule. Sasa hiyo si lazima ung'ang'ane.
Lazima.
Unajua utakaa 1 month.
Ui.
Kama hujarudi shule hata unasahau. Sasa nikakaa tu hiyo maisha, Mungu ni mzuri. Nikikaa 1 month narudi shule. Siku moja kuna siku hata nilirudi shule kuenda naambiwa hata Mary, hata saa zenye umekuja shule kesho bado utafukuzwa juu mlilipa sijui za lini.
So hata zenye unalipia wakati ishapita.
Kwa hii ingine hujalipa. Sasa hata kuna siku niliuliza teacher, lakini teacher, unajua sijakaa si mkata hizi siku kuja shule. Akaniambia hakufanyangu hivyo. Lazima ulipe pesa zote.
Unaambia teacher si nisomee hizi zenye.
Si ati nisomee. Hizi si kusoma sababu sikukuja shule, si hizo mkate. Akaniambia hiyo ni shida yako, lazima ulipe pesa zenye zinastahili. Nikamwambia basi ni sawa. Si kesho haki mkose kunifukuza. Akaniambia kesho lazima uende juu mtihani ni hii next week. Wa. Sasa nikaenda nyumbani. Kuenda naambia nini anti yangu alikuwa anakunywa pombe pia yeye.
Oh.
Sasa naenda namwambia anti, si unilipie haki kuna mtihani. Ananiambia hiyo achana nayo, sio hata sisi hatukusoma na tuko. Sasa maisha unashindwa.
Inakuwa ngumu.
Si maisha inakuwa ngumu. Sasa nikakaa nikaona hii maisha ni kama imenishinda. Mimi nikatoka. Nilikuwa nabebwa na kuna gari zilikuwa zinaitwa ya Kanau. Za na huko. Za na huko Kagio.
Kirinyaga.
Kirinyaga.
Oh, cia Kagio.
Ciĩtagwo rĩa Kanau.
Rĩa Kanau. Nĩngũcimenya icio.
Aca ciathirire.
Oh.
Ĩĩ, nĩ ciathirire, cietagwo rĩa kana ona nĩ cianjũĩ. Tũngĩahĩngĩcanire na tata rĩ, tukikosana na anti yangu alikuwa ananiambia toka uende. Unajua saa hii ako ni mrefi sijui nini, we atatoka hata sijui unafanya hivyo eh. Sasa badala nichape, mimi nilikuwa nachukua katunguo na ka box kengine, hata nilikuwa naitwa ka box. Naweza chukua ka box, naweka nguo eh? Naweka nguo naenda kwa ya kanao, ilikuwa inapita saa 9, kwa hivyo nilikuwa najua masaa yake. Sasa naenda nakaa hapo, inakuja inasimama. Inaambia wewe mtoto unaenda wapi? Namwambia naenda Murang'a. Unajua mahali unashukia uko na kobori? Nilikuwa tunabeba na shilingi 5.
Kutoka Kagio wapi Murang'a?
Kagio. Bara Murang'a.
Aya.
Naweka na 5 bob. Napeana 5 bob. Naingia kwa nyumba, naenda kwa baba yangu mahali alikuwa anafanyia kazi. Baba yangu ananiuliza, "He, ni nini tena?" Nikamwambia saa auntie amekuja. Nikimwambia nilipie nini, ameanza kunichapa, sijui anataka nini. Mimi nikaona sitawezana naye na anakunywa pombe. Akaniambia hapana, we tutarudi. Nakaa siku 2 narudishwa. Saa hiyo baba anaona haya, kwa hivyo anakuja Naenda nalipa shule.
Na pesa.
Saa nasoma soma. Saa siku ingine tukikosana na baba na auntie, anakuja sijui ananichapa nini nini. Saa nikiona hivyo naenda. Haya, hakuwa ananinyima fare. Ananipea kobole.
Ukimwambia unaenda kumbe ni anakupea fare.
Ni ananipea. Ananipea fare. Nachukua kobole, mimi naenda kupanda gari na kaka box. Hata hao makanga alikuwa ananijua, anania waka box ameingia akawapa, bebu beba waka box. Saa ingine hata silipishwi. Aya, ninaenda kwa nyumba. Mi hiyo maisha ilinishinda. Nilikaa hivyo nikaona ai, saa ile nilifika class 7. Nikaambia, nikasema mi hata hii wakati sitakuwa naitwa wakabox tena.
Nimechoka.
Mi nimechoka. Mi nikatoka nikaenda. Nikaenda nikaambia baba, mimi hata ukinirudisha huko sirudi. Juu hata ile pesa ulimpee hakulipa shule. Alienda akakunywa pombe. Babangu akaniambia, guys, sasa unataka tufanye nini? Nikamwambia wacha nifanye hivi, mimi si sasa niko msichana mkubwa. Naweza tafuta kazi ya nyumba nifa na niwe nakusaidia. Wacha baba asikie hivi. Ati nitakuwa namsaidia. Hata ni yeye alinitafutia job.
Ndio ukafanya tusaidiane hii maisha.
Akanitafutia job.
Utaenda Nairobi au utaenda?
Si Nairobi.
Unajua kazi za nyumba mtu akisikia anatafutiwa Nairobi. Utaacha shule hiyo siku.
Hiyo siku, lakini sikuenda Nairobi. Hakuwa anataka niende mbali sana. Sababu anataka
akuone.
Nione alafu awe hata ni yeye atakuwa, hata alikuwa saa ingine anachukua mbele. Pesa unafanyia job.
Unatembea safari na meli.
Sasa nikajitafutia kazi kwa mama mwingine rafiki yake. Kaenda huko, alikuwa na katoto kamoja. Nikaenda huko kunaitwa Mokoyo. Nikaenda huko nikakaa nikakaa nikakaa. Haya, saa hiyo nilikuwa nalipwa nini ati 200, 250.
Kila siku?
Si kila siku. Kila siku. Kila siku gani? Mimi saa mwezi.
Mwezi mzima 250.
250.
Na ile hiyo time ilikuwa sawa.
Ilikuwa sawa. Juu nilikuwa nanunua, si hata si ati ni wewe unalipwa, ni wewe unalipwa. Si ni babangu anakujia. Si ni babangu anakujia, kwani ni mimi? Mimi silipwi. Sasa hata siku anajua kama analipwa.
Na wewe unakaa tu ukifanya kazi ya nyumba.
Mimi kukafanya kazi, mwisho wa mwezi ikifika, huyo mama alikuwa tu mzuri. Na siku moja alininunulia sanduku. Hii ya mabati, hii ya nini. Kaninunulia sanduku, akaniambia utakuwa unaweka tu vitu twako hapo nini. Nikiona hivyo.
Kafurahia.
Sanduku.
Ukaona yenyewe huyu ni mzuri. Mpaka leo hii unasema huyo mama ni mzuri.
Ni mzuri. Unajua kazi kama unalipwa. Haya, sasa ninunulia sasa ninunulia tupanti, ananiletea, na sinaona haya.
Huyu ni mzuri.
Huyu ni mzuri. Tukakaa tukakaa. Mimi nilikuwa nakaa mahali naboeka. Mimi nikatoka. Babangu akakasirika sana akaniambia, "Kwa nini unatoka kazi?"
Nikamwambia hii kazi mimi nimechoka kwanza, wacha kwanza niende nikae na shosho yangu. Akaniambia lakini sasa mtakuwa mnakula nini? Nikamwambia si unafanya. Si uko na taa? Si uko na hii masufuria unasonelea?
Hiyo taa ilikuwa inaitwa karoboi.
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 Ndio inaitwa Hata sijui hizo, sijui kama umezikuta wewe.
hivyo. Inaitwa karoboi.
Sasa
mimi ni wa kitambo kidogo.
Hiyo sijui kama umezikuta hizo. Sasa akaniambia basi enda nyumbani tutajua venye tutafanya. Nikiwa tu huko kwa shosho tunakaa tu na shosho yangu na tuna kuni nini nini, nikatafutiwa kazi nyingine mahali. Nikaenda. Haya, kuenda nikakaa hata huko nilienda ni kwa kazi yangu. Anaitwa Mama Idaka. Nikakaa. Sasa huko kulikuwa mbali kidogo, lakini babangu alikuwa anakuja mpaka huko kuchukua pesa.
Kuchukua pesa bado. Na wewe huoni ikiwa na shida?
Sasa huko nimepandishwa bei. Napewa 350.
Wow.
Huko pesa zimeongezeka. Sasa tulikuwa tunaenda soko inaitwa Kahatia kufanya shopping. Sasa naenda nanunua nguo nini nini, ananipea pesa. Tunaenda na huyo mama na ananinunulia tu shopping nini nini, alafu zingine anapea baba yangu. Sasa tulikuwa tukaenda. Nikatoka. Nikakuja tena nikaajiriwa huko. Wacha nisikia tunaenda Nairobi.
Wanjiku ameomoka sasa.
Wacha.
Mary ameomoka sasa.
Ameomoka sasa, inakuja Nairobi kazi. Nikakuja nikaambia kuna mtu anataka mtu na ako Nairobi Buruburu. Nikamwambia kai, nitaenda. Yeye utaenda. Sasa huko ndio kwa kwanza kuona TV, mimi sijaiona TV. Sawa, hata niende wafungulie. Unajua yaani sijaiona TV nini yangu Hujawahi kutoka huko mimi
maisha yote. Kutoka Uganda, Murang'a, Kirinyaga, Nairobi.
Nairobi. Nairobi. Kufika huko hata ufungulie TV. Mimi hata nilikuwa sikuwa na nini ati nafanya yaani naenda kukaa hivi na saa hiyo bwana yako. Bwana ya huyo. Unajua sasa sikuwa mwerevu. Nakaa kai. Ananiambia, "Wewe si uende jikoni uende uoshe vyombo." Namwambia, "Si ngoja kwanza nione ile huyu ana
Ile huyu anataka kufanya."
Hata huyo kuajiri. Ananiambia hapana. Hata hii TV itakuwa inaona kila siku. Namwambia lakini hata isiku ile inaona juu hata akiacha amefunga mimi sijui venye inafunguliwa. Kwa hivyo hata Akizima hujui venye itafunguliwa.
akizima ni hivyo.
Sasa mimi nakaa tu ninakaa naona tu TV imefungwa. Lakini jioni mama atakuja na afungue. Juu anaona kidogo alikuwa anajua napenda. Kwa hivyo jioni akikuja ananiambia, ni alikuwa anapika. Sikuwa naweza hata kupikia watu. Unajua
Kuna gasi huko. Haujui kutumia ama ulikuwa unajua kutumia?
Wapi? Hata stofu sijui.
So ulikuwa umeajiriwa kuachiwa mtoto.
Jamaa kuniamsha mapema. Sasa hapo tulikuwa tunakosana kabisa, namwambia mimi siamki. Unajua yani
Uko na kautoto tu bado.
Sasa ananiambia sijui niamke, sijui nifue napi. Namwambia tutafua wewe ukienda kazi. Ananiambia hapana, nataka niuache umeanika. Niache umeanika. Ndio sasa nikienda kazi wewe nikae na mtoto. Na mtoto. Kwa hivyo uamke mapema. Sasa alikuwa anaweka unaweka kitu kadaika
Salam.
Kakuniamusha. Naenda nakagonganisha. Ndio nilale.
Oi.
Anasikia kamewika, yeye mwenyewe anasikia pia kwake. Anakuja na ananiambia, "Wambui, kwa nini hujaamuka na hiyo nini imelia?" Nikamwambia, "Oh, nimeona nirudi kidogo niombe." Nikamwambia mtoto anatoka mbali. Haya, anaona haya, kama ni kuomba wacha niombe. Kumbe ni kulala. Sasa hiyo nafunanisha blanketi sana, nataka kulala kabisa. Anashindwa. Huyu aliamka kweli? Kuamka? Sijaamka.
Bado unaombea kwa blanketi.
Naombea anakuja kwani uliomba ukaomba kabisa? Nikamwambia niliomba kabisa. Alafu tena nikashikwa na usingizi, akaniambia hapana, amka. Alikuwa mzuri, ni watu wale wazuri, unajua kuna watu wabaya. Alikuwa tu mzuri, ananielewa, ananiambia basi kabla nifanye nini, fua hizo napi uende uanike, ndio nikikuacha msitoke hii, msitoke. Katoto kalikuwa kadogo. Lakini nitakuja lunch, hizo zingine utamalizia. Sasa nilikuwa nafanya hivyo. Lakini ulifika mahali sasa nikazoea.
Ukajua vile kazi za Nairobi
Nikafanya venye kazi za Nairobi zina lazima uamke mapema, ufue napi, umalize, ufue nguo za mtoto umalize. Sasa tulikuwa tunafua leo za mtoto, kesho zetu. Kesho za mtoto, kesho zetu. Lakini mimi sikuwa nafua zao. Yeye ndiye alikuwa anafua zao, mimi nilikuwa nafua za mtoto, za kushinda na za nini, na zangu.
Na zako.
Sasa aliniambia siku ule, leo ndio unafua yako, zako usifuanishe na za wa mtoto. Na kesho unafua za mtoto. Nikamwambia ni sawa. Sasa tukaenda hivyo. Sasa sijui ni nini nilifanya, nikaanza kufura miguu.
Haya.
Sasa kufura miguu, asubuhi hata akiniita mimi sikuwa naweza kuamka. Mguu imefura. Sasa akaniuliza kwa nini nafura miguu? Nikamwambia labda sijui. Akanipeleka hospitali, akaambiwa ati ni vile sionangi jua.
Haya.
Akaambiwa awe anatuambia tuwe tunatoka hapo nje kuota jua. Na kuota jua lazima mshuke chini. Na sasa hii nyumba hatakangi ifunguliwe. Sasa ilibidi atafute msichana mwingine.
Oh.
Sasa akasema sasa nimeanza kugonjeka miguu, wacha atafute msichana mwingine. Sasa nikaenda hospitali, sasa nikapelekwa nyumbani. Akaenda akanipeleka inaitwa aje? Nini stage. Nikapanda gari, mimi nikaenda nikapata baba yangu.
Gishagi tena.
Gishagi tena. Sasa hiyo si niko na pesa. Si nimelipwa.
Kule hakuna mtu anachukuanga pesa.
Kwa huku achukua hata baba hataki huku.
Yeah.
Hata saa ile nimeenda nifurahi sana. Akaniambia, unajua sasa sitaki uende mbali sababu mtoto wangu utaweza utoroke huko. Na hiyo Nairobi sijui nani alikupeleka. Nikamwambia basi, nikamwambia sana nimerudi lakini mimi nimekuja na shida. Shida gani? Ya mguu. Akaniambia mguu ni nini tena? Nikamwambia mimi nilikaa huko naanza kufura miguu. Akaniambia basi tutakupeleka hospitali. Nikapeleka hospitali, babangu akanipeleka hospitali, nikapewa dawa, nikaenda nyumbani. Sasa babangu akaniambia uko na pesa ngapi? Saa hiyo niko na thao.
Uko na pesa mingi.
Ha, he, ngiri. Wewe, acha mchezo. Sasa nikamwambia sasa hapa niko na thao. Unataka nifanye nini? Akaniambia hii thao utaleta nikupeleke hosi. Unajua hata hakukuwa kunalipwa hosi. Lakini anadanganya ati kunalipwa. Akaniambia sasa nikupeleka hosi, tukimaliza nikununulia dawa, wewe uende nyumbani. Na sasa nikienda nyumbani nikamwambia baba, hiyo pesa nilikuwa nataka uninunue kanguo kamoja kakuenda kachache. Akaniambia oh sawa, hiyo nitakununulia ka skirt na ka blouse. Nikamwambia ni sawa. Hata wa leo sijaiona hiyo pesa.
Wewe ulipeleka hospitali.
Nilipeleka hospitali. Sasa nimependa na amesema ataninunulia skirt. Si ndio nakwambia hata wa leo sijaiona.
Hujaiona.
Alikufa kama hajanunua hiyo skirt.
Lakini si deni.
Si deni, nilikuwa nampenda sana. Sasa tukakaa tukakaa, saa nikakaa huko saa naenda kibarua, nakuja na tunakaa na shosho hivyo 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 hivyo. Tena nikaona kazi ingine huku Nairobi. Bado nikakuja. Nikakaa kaa tena nikarudi nyumbani.
Okay.
Nikaona ingine, nikakuja nikakaa kaa nikarudi nyumbani. Sasa siku moja niliajiriwa na mama mwingine, lakini huyu mama yani niliona akiwa tofauti na hao wengine walikuwa wananiajiri. Juu nikienda nyumbani alikuwa ananifanyia shopping na ananunulia baba yangu nguo.
Oh.
Sasa baba yangu alianza, sijui ni kupagawa ama ni nini, baba yangu alianza kukosa kuoga.
Okay.
Kwa hivyo mwisho wa mwezi nikikuja Nairobi, siku ile nitarudi nyumbani ndio ataoga. Kwa hivyo akioga hataweza kurudisha hizi nguo. Kwa month
Ndizo utamkuta Wow.
ndio utamkuta nazo. Sasa nikaanza kumuuliza baba, kwa nini unakaa hivi? Akaanza kuniambia saa mimi nitaoga saa ngapi? Mimi nakuanga busy.
Kuna mambo mingi sana ya kufanya isipokuwa kuoga.
Hiyo masaa sina.
Sasa nikamwambia sasa baba, huu unaoga alafu nikikuja nakuletea nguo. Sasa zile nguo huyo mama nikienda alikuwa ananipea trouser mbili na shati mbili za baba. Juu nilimwambia saa story ya baba yangu. Sasa akaniambia ukienda nitakuwa nakununulia trouser mbili na shati mbili. Sasa wewe ukienda ile trouser unaenda unampe. Anaoga anavaa na shati na koti. Sasa hizi zingine mnatupa. Zile zingine utamwachia ndiye ati akioga kama hujakuja. Utapata saa auza. Sikuuza kunywe pombe.
Oh, yeah. Ni pombe ilimlemea sana.
Sasa tukaendelea tu hivyo, nikasoma tu ni sawa. Lakini siku moja aligonjeka asthma. Akagonjeka asthma. Sasa akaniambia saa hii nimegonjeka. Sasa uwe unakuja kila mwisho wa mwezi. Nikamwambia basi ni sawa baba, nitakuwa najaribu. Sasa siku moja tu nilishikwa tu na mwisho wa mwezi hata iko imefika, nikashikwa na kumkosa. Nasikia namkosa sana. Nikamwambia huyo mama, unaweza kubalia niende kesho? Akaniambia hapana, si tunaendaga pakiwa na kampango. Sasa ungeenda ile Saturday ingine. Nikamwambia hapana, wacha niende hii leo, sijui nasikia aje. Akaniambia akaniambia basi ni sawa, nakupea fare. Hata fare na hiyo fare alikuwa mzuri yaki. Hiyo fare si ati ametoa ati kwa mshahara. Alikuwa ananipea fare, ananiambia shika hii ni ya fare, hii ni mshahara yako. Sasa nikaenda home. Kuenda home tukakutana na babangu ametoka kushona hii sufuria zake bado. Na taa. Sasa nikaenda akaniambia nataka kupeleka hii sufuria kwa Wahu. Alikuwa na mama mwingine alikuwa anashonea hiyo sufuria, akamwambia anapeleka kwa Wahu. Nikamwambia ni sawa. We enda nyumbani, nikipeleka hii sufuria nitakuja. Nikamwambia basi ni sawa. Nikamwambia lakini baba nimefurahi venye nimekuona. Akaniambia hata mimi nimefurahi juu hata sisikii vizuri. Sisikii vizuri. Nikamwambia basi ni sawa. Aya, akaniambia we enda nyumbani na mimi nitakuja. Nikaenda nikapata sasa shosho yangu. Nikamwambia shosho nimekuja. Akaniambia hey, umefanya vizuri, hata babako asikii vizuri. Nikamwambia nimesikia tu nikuje. Akaniambia basi nataka kupika uga, chukua hiyo sukuma utengeneze tupike. Nikachukua sukuma tukatengeneza, tukapika ugali. Babangu naye akakuja tukakula. Babangu akaenda kulala. Kuenda kulala, mimi nilikuwa nalala na huku nilikuja kukulia, yani kulelewa, kulikuwa na kazini zangu za brother ya babangu. Sasa huko ndio nilikuwa nalala. Sasa babangu akaenda kwake akalala, na mimi nikaenda huko kwangu kwa ma cousins, tukaenda tukalala. Sasa babangu kabla niende akaniambia kesho kama uko na pesa uende uninunulie dawa ndio nikunywe asubuhi nikienda, juu sisikii poa, nikikunywa asubuhi niende kazi. Nikamwambia basi ni sawa. Nikiamka asubuhi nitaenda kuna chemist ilikuwa inaitwa Mathia saa hiyo inakuanga Murata, saa hii inaitwa Mathioya, nafikiri hawajachange jina. Nikamwambia kesho nitaenda Mathia nikununulie dawa. Akaniambia basi ni sawa. Sasa mimi asubuhi nikaamka tu vizuri, lakini nikaangalia nikaona ni 6:30 saa hii nikajua hawajafungua. Nikasema wacha basi niongeleshe baba yangu kabla niende. Haya, nikaenda. Kuenda kwa baba yangu hakukuwa kumefunga mlango. Ai, kusukuma tu hivi mlango ikaenda. Nikashindwa, ai, hii mlango imeenda na hajafungua. Haya, nikaenda nikampata tu venye alijiekelea tu hivi. Ako tu hivyo. Nikamuuliza, hai baba, kwa nini ulilala kama hujajifunika na venye kuna baridi? Na venye hii nini hii kifua yako iko na shida? Nikamuuliza baba, ni nini yake hata kutoa viatu ama ni nini? Ai, kumwangalia nikaona hapana. Sasa nikaanza kumguza. Nikamguza, nikamguza, nikaona ai, huyu ni kama hayuko. Nikatoka. Tulikuwa na kasichana kengine ka kazini yangu kanaitwa Wairimu, kananiambia auntie, mimi nitakupeleka kwa duka uende kanunulie guka ndawa. Nikamwambia ni sawa, wacha kwanza tuende kwa baba yako nika Unajua mtoto huwezi mwambia maneno mingi. Sasa nikaenda kwa kazini yangu anaitwa Mutweri, nikamwambia Mutweri, baba tulikuwa tunamuita Baba Karo. Baba Karo, hebu enda kule kwa baba yangu uone venye nimeona kama ni hivyo. Akaniambia, kwani umeona nini? Nikamwambia we enda uone. Haya, hawakuwa wameamka vizuri. Unajua saa hii ni masaa ya asubuhi asubuhi.
Ni mapema.
Sasa akaamka akavaa shati, akatoka akaenda. Mimi hata sikumfuata. Akaenda. Saa ile alienda, mimi na mimi nikakaa kanyasi kengine kalikuwa hapo nje. Nikakaa chini, nisikie venye ataniambia. Akakuja amepita. Kupita akaenda bibi yake alikuwa huko, akamuuliza, "He, Wakaro Boto alikuwa na kitambulisho." Akamuuliza, "Kwani ni nini?" Akakuja hebu enda uone. Akaenda akaona ni venye yako. Ai, sasa nikaona huku ni kubaya. Nikashindwa. Na venye tulikula ugali vizuri, babangu ni nini imemuua? Ai, nikatulia tu. Haya, akaniambia, sasa unajua mahali unaweza toa kitambulisho ya baba yako? Nikamwambia mi sijui, sababu sasa si nyinyi ndio mnakuanga huku, mi sijui. Akaniambia basi wacha nione. Saa hiyo shosho yangu naye akaamuka. Kuamuka akaniambia, akaanza kuwasha moto. Anachukua hii nini tu vitu twa kuwasha moto, Tumakaratasi nini, tukuni tudogo.
Makaratasi.
Akaniuliza, hai Waruguru, kwani mkienda Nairobi huwa mna change? Nikamwambia kwa nini? Si babako alikwambia ununulie dawa? Uende asubuhi mnunulie dawa na mimi niamke nimpikie uji, ndiye akikunywa hiyo, akikunywa nini, akunywe uji kwanza alafu akunywe dawa. Ndiye aende kazi. Nikamwambia, oh, aliniambia hivyo lakini mwenye unapikia uji naona kaa nikaa yuko. Akaniambia, "Ha? Mwenye unapikia uji? Hai, sioni kama ako." Akaniambia, ako wapi? Nikamwambia we, hebu enda uone. Sasa hiyo siku nataka nimwambie, unajua saa ni mama yake. Hai, sasa akaniambia, Kai, unataka kuniambia nini? Nikamwambia wewe enda uone, mimi sijui. Sasa hiyo nini akaenda huko ndani. Sijui akakuta baba Karo ako. Unajua mimi sikuingia. Akamkuta na baba Karo naye asharudi ndiye amfunike. Haya, akamfunika. Sasa akamwambia, unataka kuniambia Boto hayuko? Akamwambia Boto ni kama ametuacha.
Wow. Pole.
Akamwambia, kwa nini? Kwani alifanya nini? Akamwambia sisi hatujui. Haya, sasa soso yangu akakuja akasema, he, sasa Boto yangu ameenda. Si ya Mungu angenichukua mimi saa hiyo. Sasa nikaanza kusikia machozi nakuja.
Ndio ukaanza kugutuka ni nini kimehappen.
Nikufu, Nikukufa. Nikashindwa kai. Nikamwambia soso, soso sijali. Soso akaenda jikoni akaasha moto, akaniambia utapika chai? Nikamwambia hapana, mimi hata sitaki kitu. Mimi nikatoka nikaenda nikachukua maji nikaoga, nikamwambia baba Karo, baba Karo, penye kumekua, wacha nirudi Nairobi niambie bosi yangu ndio nione kama atanipeka kitu kadogo nikuje tupeleke baba Mosa mochari.
Haya.
Akaniambia sawa. Mimi nikaenda Nairobi. Kuenda Nairobi, kukuja huku Nairobi, tulikuwa tunakaa nini kunaitwa aje? Ka Fedha Estate.
Okay.
Huko ndio tulikuwa tunakaa na huyo mama. Nikakuja nikaingia, nikamwambia, nikamuelezea venye kuko.
Hiyo time hakukuwa na simu. Ni mpaka ujipeleke mwenyewe.
Lazima ujipeleke. Kulikuwa na simu hizi za ukienda mahali hizi booth.
Booth. Oh.
Sasa sikuwa nataka kupiga booth, juu booth atanipea pesa kweli?
Hapana.
Na nataka pesa.
Oh, so unataka
Sasa itabidi niende. Sasa nikaenda nikamwambia venye kuko, alikuwa mama mzuri sana, akaniambia usijali. Basi hiyo kitu ndio ilikuwa inakufanya uende, lakini ambia Mungu asante juu uliongea na yeye mara ya mwisho. Nikamwambia mimi nimesema tu asante. Akaniambia sawa. Akaniambia basi utakaa, utalala, kesho niende bank. Niende nikutolee pesa, nikuje nikuletee uende.
Uende.
Nikamwambia ni sawa, muende mpange mambo ya mazishi. Mazishi ikifika, mazishi siku ile mtapanga, uniambie siku mbili mbele ndio niombe ruhusa kazini, ndio nikuje mazishi. Nikamwambia ni sawa. Nikaambia marafiki zangu kadhaa huko, nilikuwa na mabeste huko.
Nikawaambia na mimi nikawaambia nimeenda, lakini mtaorganize na mama Makanga ndio kama mtaweza kukuja mkuu.
Mkuje.
Mimi kurudi Murang'a nasikia mazishi ni ya kesho.
Haya, ishapangwa.
Ishapangwa. Apelekwe mochari.
Haya.
He, nikaambia basi ni sawa. Nikamwambia sasa basi, unajua saa hiyo sikuwa mwerevu. Sasa nikamwambia sasa basi kama mmeona hivyo ni sawa. Kaambia wacha tufanye hii maneno iishe, hata tushinde tukimpeleka mochari atatumia pesa labda kuna hakuna. Wacha tu tumzike. Nikamsema tu ni sawa. Sasa mazishi kafika. Sasa kukuja, unajua sasa nimeambiwa ni kesho. Sasa utarudi kwa booth uende uambie bosi yako mazishi ni kesho. Hata sikuenda, nilienda hii siku ya mazishi. Mazishi sasa babangu ndio kukipango saa ile watu wanahubiri. Hapo ndio nilikimbia nikamwambia mazishi ni
Aya, ikiendelea tu.
Ikiendelea nikakimbia nikapiga hii simu ya kuenda hii ya booth. Ndio hizo simu ndio zilikuwa. Nikaenda nikampigia nikamwambia, akaniambia kai na mbona huku ni? Nikamwambia nilipokuja nikapata wamepanga. Akaniambia basi hatutaweza, basi we kuwa na mkuu na wakati mzuri, wewe mkimaliza utajua ile siku utakuja. Mimi tukaenda tukamaliza, tukakaa kidogo, mimi nikarudi Nairobi. Sasa ile nilirudi Nairobi tukakaa kaa, sasa hiyo tukakaa kaa kidogo, huyo mama kaenda ng'ambo. Sasa ile alienda ng'ambo, akaenda wakakaa kidogo ng'ambo kama miezi 2, ameniacha huku kwake.
Oh, kwake.
Ameniacha.
Okay.
Kurudi akakuja akaambia sijui ataenda kukaa tena kukaa tena huko. Kwa hivyo ikabidi niache kazi.
Okay.
Juu sasa huku nitakuwa na nani? Sasa akaniambia wewe tuachane tu, lakini sina uba. Sina uba. Nikamwambia basi ni sawa. Mimi nikarudi nyumbani. Sasa ile nirudi nyumbani, kazini yangu mwingine akaniambia baada basi ya hii makazi ya hii manyumba umeajiria majiriwa, fanya hivi kuja nikufundisha kazi ya kushona. Sasa nikaenda kwake nikaanza kujifunza kushona. Sasa hii tuko na shosho yangu. Lakini sasa huko ni Nyeri. Nikaenda kujifunza kushona. Tukakaa nikashona shona nikashona shona. Sasa nikiwa hivyo ile kitu bado ikanipata. Nikasikia nimemisi shosho yangu sana. Nikatoka. Tumeamka tumejitayarisha tuende kushona. Tulikuwa tunaenda mahali panaitwa Thangathi. Sasa mimi nikamwambia wacha, mimi siendi huko. Mimi nataka mnipe fare niende nyumbani na mimi shosho yangu sana. Wakaniambia si basi utaenda weekend. Nikamwambia hapana, nataka kuenda leo. Leo na hatuna pesa sasa. Nikamwambia basi nipeni pesa mahali itanifikisha hapo, pengine naenda miguu.
Haya.
Akaniambia sawa, nikapewa 100. Aya, gari saa hiyo si ni 70. Si hiyo 100 itanifikisha na nifikishwa na 30. Nikapewa pesa nikarudi nikuja. Kukuja. Tulipatana na shishi hivi na shosho yangu. Tulipatana na mama mwingine. Mama kaniambia, "He, Waruguru, he, umekuja?" Nikamwambia, "Kwa hivyo ulijua?" Nikamwambia, "Nini?" "Haya, ulijua shosho hayuko?" Nikamwambia, "Pia shosho hayuko. Ako wapi?" Si shosho aligonjeka na akapelekwa hospitali. Na saa hii ameaga saa 6.
Ui.
Leo.
Pole.
Nikamwambia Kai, shosho tena yeye ameenda. Akaniambia kuko hivyo. Nikamwambia basi ni sawa. Sijui. Mimi hata sikukuja juu ya hivyo. Nisikia tu nimemumiss.
Na huku umeacha akiwa mgonjwa ama ukasikia mgonjwa? Wewe ni ile tu kumiss.
Tu ni kumiss shosho yangu.
Wow.
Hata shosho yangu siwezi kukuambia ati aligonjeka wapi. Mimi nikuambia nilikuwa naambiwa ati sijui alitoka sijui kidonda, ati sijui ilikuwa na sukari. Sijui alikuwa ati na sukari. Lakini mimi sikujua. Juu hata hawakuniambia shosho kwa hospitali ningekuja kumuona. Lakini hakukuwa na huwezi wa nini?
Huwezi waraumu.
Huwezi waraumu sababu hakukuwa na si kama saa hii simu ziko. Sasa lazima siende aende kwa booth. Kwa booth atanipata wapi kule kuniko booth hata hakuna. Sasa unajua sasa mnakaa tu maisha kienyeji.
Mnaonananga wakati nimekuja
ndio huyu hata unaweza kuja usikie ati mtu alikufa. Usikie mtu alikufa na akaenda. Hata shosho yangu alikuwa ananipeka story kengine. Ati shosho, mtoto wake wa kwanza anaitwa Wanjiku. Ati walikaa tu hivi, wamekaa tu kwa nyumba, ati wanaona bwana yake amekuja. Na akikuja hata hana hiyo. Akakuja anapikiwa chai anakuhe muko tu tuko.
Sasa akienda ni anamwambia, hata mtu alituacha ni Wanjiku wako. Hebu sikia nini maneno.
Oh.
Ati Wanjiku wako ndio sasa alituacha, ndio nikuja na nilikuwa nakuja kumwambia. Sasa sasa nilikuwa namwambia. Yaani nakuja kuambia mtoto wangu ashaaga na hata saa sikwa.
Aui.
Ngai. Nikamwambia lakini saa hii ni kuzuri sababu kuna simu, maneno hata ikihappen unajua tu haki.
Haki.
Sasa tukaendelea hivyo.
Pole. Hii wakati yote sababu usharudi nyumbani kwa shosho na mko na dadi, dadi ameaga, shosho ameaga. Umejua mko na watoto yeo wengine?
Mimi sijui.
Haujui kuna wale walibebwa na anko, hamkupata huyo anko?
Hatujui. Mimi sikujua hata kulikuwa na aniko.
Oh, wewe huku umejua hiyo story, kuna mtu alikuja akabeba watoto wenu. Wewe unajua ni wewe tu na baba yako.
Mimi najua ni mimi.
Na wakati shule ulianza kujua kuna father, mother and children. Na uliuliza mama ako wapi?
Oh, mama. Saa hiyo ndio niliuliza hapo nilipita. Nikiwa class 2 huku tu Murang'a. Kuna teacher mwingine aliitwa Mrs. Mwende. Mwenda, Mrs. Mwenda. Sasa Mrs. Mwenda akaanza kutuambia tuandike family. Sasa mimi nilikuwa naandika mimi na baba yangu. Aniuliza kwa nini hujachora baba yako, mama yako? Nikamwambia mimi sina mama. Akaniambia hakuna mtu alitoka mbinguni. Lazima ako, hata kama alikufa, si alikuwa. Enda ulize baba yako, mama yako alikuwa anaitwa nani, wewe unatuandikia hivyo, si kutuandikia hauna. Sasa hivyo ndio nilienda nikaambia, nikauliza baba yangu. Nikaenda nikamuuliza baba yangu, baba, ati tunaambiwa ni nini? Baba mama yangu alikuwa anaitwa nani? Sasa siku za kwanza kwanza alikuwa ananiambia, enda uambie uko peke uko, yani alikuwa na ni kama hasira. Enda uambie huyo mwalimu ni ulikuwa wangu peke yangu.
Ni wangu peke yangu.
Namwambia hapana, si tunaambia ati kuna mama. Akaniambia lakini sisi hatuna. Sasa naenda naambia ticha hivyo. Sasa siku moja alikutana na nani na alikutana na babangu, alikutana na huyo ticha. Anamwambia, wewe toto, lazima uambie mtoto mama yake. Lazima Hata kama ni jina juu sasa kuna maswali zingine zinaulizwa mpaka kwa mtihani.
At least jina.
Tutafanya mtoto wako aanguke. Sasa hivyo ndiye alienda akamwambia, alikuja akaniambia mama yako alikuwa anaitwa Helen Guju. Hiyo jina ni Kashi. Sasa hiyo jina ndio nilienda nayo kwa Maninyari.
Okay.
Lakini kabla nifike
Hapa utatufikisha hapa tujue huyu Maninyari na yeye ni nani umeenda kwake. Kwa hivyo sasa wewe ukiwa shule at least ukajua kuna mama anaitwa Helen Guju na lakini aliaga. So sasa hiyo ukaachana nayo.
Aliaga. Na hiyo nikaachana nayo.
So sasa umegrow na shosho, shosho ametuacha.
Shosho ametuacha, baba ametuacha. Sasa nikakuja sasa nikaanza kufanya hiyo kazi ya kushona. Nikafanya fanya, nikafanya fanya, nikaona hapana. Nikakuja nikaajiriwa na mama mwingine anaitwa Mama Rashadhi huko Murang'a. Nikaweka tupesa tudogo. Nikaajiriwa na mwingine anaitwa Mama Karo kwa boutique. Nikaweka weka tupesa tudogo. Sasa hizo pesa nikaona sitakuwa nakaa naajiriwa. Nikaenda nikatafuta nyumba nini huko Kagio. Hapo ndio niliingilia Kagio.
Okay.
Nikaenda nikatafuta nyumba, nikalipa na nikaanza hiyo kazi ya kuuza unga.
Okay.
Nikaanza kuuza unga huko Kagio. Nilikuwa nasiaga unga napeleka kwa mahoteli.
Okay.
Hii mahoteli kubwa, hii mahoteli wanapikanga ugali na nyama. Hizo ndio nilikuwa nachukua order.
Okay.
Sasa Sana kuwa mwenye biashara, nikakaa hivyo, nikakaa, nikafanya hiyo kazi kwa muda we, nikilipa tu kanyumba kangu, nikafanya, nikafanya.
Ukawa mwanabiashara sasa.
Haya, nikiwa tu huko nikakuja Nairobi, sijui nilikuja kufanya nini, sikumbuki nilikuja kufanya nini. Ndio tulikutana na bwana wangu.
Okay.
Sasa kuenda tukakutana na kijana. Akaniambia kuko hivi hivi hivi. Saa hiyo kulikuwa kuna simu. Haya, nikachukua na tukakutana na yeye, nikachukua namba yake na yeye akachukua namba yangu. Tukabadilishana namba, tukakunywa chai, mimi nikarudi Kagio.
Karudi Kagio.
Tukakaa, akanipigia, tukaanza sasa kuongea hivyo hivyo hivyo. Haya, akaanza kukuja kwangu hivyo, Kagio anakuja Kagio. Na mimi nikaanza sasa siku yangu ya kukuja kwao, akaniambia kwanza tuende kwao. Sasa tukaenda kwao ushago. Tukaenda ushago kwao, kuenda ushago sasa nikakuwa siogopi. Sasa akaniambia sasa unaweza kuja Nairobi mahali nakaanga, nikamwambia naweza kuja. Sasa ndio nikakuja Kayole.
Okay.
Kukuja hiyo siku hata sikurudi.
Kayole Nairobi sasa? Oh, ehe, umekuja kutembea Kayole.
Nimekuja kutembea lakini sikurudi.
Aya, ehe.
He, kustukia mwezi imeisha.
Eh, umepata bwana.
He, nikamwambia Nimepata bwana, alafu nyumba inalipo kule ushago. Sasa lazima ulipe ile nyumba uliacha.
Eh, Kagio.
Sasa nikamwambia sasa ile nyumba ya Kagio sasa aje, akaniambia sasa kuna haja aje ya kulipa nyumba mara mbili. Nikamwambia itabidi tulipe hii mwezi. Hapana, mpigie simu mwambie ulikuwa umekalia deposit. Alafu uende utoe vitu hiyo nyumba kodesha. Nikamwambia sawa basi ni sawa sawa. Kwa hivyo alinipea pesa za kukuja kutoa vitu zenye zilikuwa kwa nyumba na ya kazi. Nilikuwa na nyumba mbili. Nikaenda nikalipa, nikatoa nyumba ya kazi hii unga na nikatoa hii ingine, nikaweka mahali pengine kwa mama mwingine, rafiki yetu anaitwa Mama Nyagothie. Huko ndio niliweka vitu zangu. Haya, mimi nikakuja kuolewa sasa.
Kuolewa. Aya, sasa umeolewa.
Sasa nimeolewa, hata sikuwa nafikiria ati nitaolewa. Mtu maisha mimi.
Huyo ndiye alikuwa boyfriend wa kwanza?
Huyo ndiye alikuwa wa kwanza.
Aya, na akakuwa bwana.
Na akakuwa bwana.
Wow.
Tukakaa na yeye, tukakaa. He, sister yake alikuwa anaolewa. Sister yake akaolewa. Na siku moja sister yake alikakuja akaanza kuniambia sijui anasikia aje, sijui kutapika nini nini. Nikamwambia utaenda hosi kesho. Basi wacha nilikuwa anakuja saa ingine ananisaidia kazi. Nikamwambia wacha nifanye kazi, wewe lala hapo kwa kiti. Saa akikuja ananiambia leo nasikia kutapika sijui nini. Hii siku nyingine ananiambia leo na sijui nasikia sijui nasikia naona watu wawili. Sasa nikamwambia ni nini? Sasa uende hosi labda ni mare. Kuenda kaambia ati ni mimba. Haya. Akakuja akaniambia unajua nilienda hospitali. Nikamwambia ulienda ukaambiwa nini? Akaniambia niliambiwa ni mimba. Nikamwambia haya si ni vizuri. Haki Mungu akusaidie. Haya, tukafanya hivyo, tukakaa tukakaa akapata mtoto. Tukakaa tukakaa, ai bwana yangu na saa hii huyu amepata mtoto na mimi sijapata. Akashindwa. Ai. Sasa siku moja tukakaa mwaka moja miaka mbili.
Wewe hujaanza kuona watu wawili wawili pale.
Sijaanza. Hata ndio niliona haya, oh, mtu anaonanga watu wawili. Sasa saa ingine nilikuwa naona watu wawili na shida haya.
Kwani niko na
Kwa hivyo niko na mimi. Sasa mzee wangu naye akanini akaanza kunistress. Akaniambia sasa mbona hujapata mimba? Kwani uko na shida? Nikamwambia mimi sioni kama niko na shida, wacha tugoje wakati wa Mungu. Akaniambia wakati wa Mungu mgani? Nikamwambia hii si tunangojea Mungu Mungu ashuke chini akuje atupe. We, hebu sema nini ujue ni nini iko na shida na wewe. Nikamwambia 3.
Miaka ngapi imeisha sasa? Oh, miaka 3.
Sasa nikaanza kuenda hospitali mimi kisiri, lakini simwambii. Nikaenda akiniachia pesa na kaa tudogo naenda hosi. Sasa kwenye naenda wananiambia we utapata ni miaka 3. Sio watu wanakaanga 20.
No.
Nashindwa ati 20 tukifanya nini? Haya. Tukakaa sasa siku moja daktari mwingine akaniambia penye umenisumbua hivi naona uende St. Mary uende uangaliwe. Sasa kwingine nilikuwa hata naenda sisemi miaka 3, nasema miaka 7. Tumekaa miaka 7 tujapata mtoto. Sasa ndio nataka ni nini shinda? Haya, akaniambia basi utaenda St. Mary uangaliwe, labda kuna kitu mbaya. Lakini watu wanakaanga. Nikamwambia basi ni sawa. Sasa hiyo ilibidi niambie mzee anipee pesa.
Niko ni mbali sasa.
Hata ni mbali, hata si una pesa ya picha nini nini. Sasa nikaenda hospitali. Sasa ile nilienda hospitali nikaambiwa sasa tutakupiga picha. Lazima tupige picha tujue ni nini. Nikaenda nikaambia bwana yangu, babangu, bwana yangu akanipea pesa, nikakuja nikapigwa picha. Nikaonekana niko na nini? Hizi zimefungana tubes.
Blocked fallopian tubes.
Zimefungana na niko sijui na growth nyingine inakuwa. Sawa, akaniambia lazima niende theater. Haya, nikasema ni sawa.
Bwanangu nikamuuliza, uko sawa niende theater? Akaniambia, "Ah, kama ni kitu tu ukifanyiwa utapata mtoto, hakuna shida." Nikamwambia ni sawa. Aya, sasa nikaongea na kazini yangu mwingine anakaanga na huku nini Kinangop. Kuna kwa Ng'othi. Sasa nikaenda kwake, nikamwambia shida yangu. Akaniambia basi tutaenda hospitali ukuje ubook. Nikaenda, tukaenda tukabook, nikaambiwa ni pesa ngapi. Huyu bwana alikuwa amenipea pesa, nikaenda nikalipa juu sikuwa na hii kadi ya NHIF.
NHIF.
Nikaenda nikalipa. Sasa nikaambiwa ningoje siku ya theater. Sasa nikaenda siku 2 mbele. Ndio nikaenda na sasa nikaenda theater nikafanyiwa na ikaenda through. Sasa huyo daktari alinifanya operation akaniambia ukienda ukae nini? Ukae kama miezi 6 hivi, alafu mambo itakuwa sawa. Nikamwambia ni sawa. Ha, nikakuja. Sasa kukuja jana yangu ilikuwa hivi. Tukilala na bwana wangu naenda nanunua aka kakitu ka kuangalia kama niko na mimba. Acha akakuja karaini kamoja. Ah, unakasukuma hivyo unakatupa. Ah, kuenda naangalia. Yaani
Nafikiria utapata mimba hapo hapo na
si ndio na ionekana, si ndio nilikuwa najua. Hata nilienda kwa chemist mpaka watu wakanijua. Unajua tu ni 50 bob. Sasa mpaka watu nilikuwa nanunua hata tutatu, labda kamoja ndio akajasema ukweli, aka kengine katasema ukweli.
Ukweli, woi, safari mbaya sana hiyo.
Unaona ka safari.
Kama hujainunua ule tuvitu ukapima. Ukapata ni kalaini kamoja. Ukakaa dakika 10 ukisema ni mimi nina hiyo safari unasema mimi naiharakisha, wacha niko.
labda ni mimi naangalia
Kiangalia saa unaona dakika 10 zimeisha, nasikia tu machozi tunamwaga.
Aki. Ako kajani akakuangi kabzuri.
Kabaya sana.
Uwe. Sasa mimi naangalia mpaka nashindwa. Sasa mwingine anakuja ananiambia, sijui nasikia mgongo. Nasikia sijui, unajua uko kwa plot. Nasikia mgongo, sijui ni mimba. Aki niko na mimba. Mtu mwingine anakuja anakwambia, aki niko na mimba, hii mimba naweza itoa. Sasa unashindwa gai. Kwani kunaendanga aje? Ati atoe. Sasa unajiuliza na roho.
Aki.
Ati atoe aki na venye mimi gai. Nini hii? Sasa namuuliza unasikia aje ndio nione kama nitakuwa nasikia hivi.
Kama unasikia hivyo.
Unasikia
tucheke sana. Najua sasa hiyo haikuwa ya kucheka.
Haikuwa ya kucheka. Juu hata ukienda bwana atakupata. Sasa ananiambia sijui ati mgongo, sijui anasikia ati anga sijui huku nini. Namwambia unasikia aje hivi? Ananiambia hebu imagine nilipimwa nikaambiwa niko na mimba. Nikamwambia guys, ulifurahi? Kufurahi nini? Mimi sina haja na mtoto. Nikamwambia guy, kwa nini? Nafanya nini natafuta? Unajua venye natafuta mtoto wewe? Ananiambia niambia mimi sina haja na mtoto. Hebu Mungu apewe wenye hawataki, wenye wanataka kama nyinyi. Lakini mimi yani anaongea hivyo mbele yako, una lazima usikie.
Unaumia roho.
Unaumia roho. Saa ingine unaenda kuchota maji. Unaenda kuchota maji kwa nini? Kwa mfereji. Acha ati umeweka karaini. Sasa si umekuja, tulikuwa tunapanga raini. Si maji itakuja kesho. Unapeleka leo mtungi jioni. Ndio kikuja ukue namba 1 ama namba 2 ama namba 3. Tunapangana ni Kayole. Sasa tunapanga hivi. Sasa siku moja si nilipata sijui ni mitungi 2. Sasa ni mimi next. Hey, kuna mama alikuja akatoa mitungi zangu. Akachotelea. Hai, nikaona mimi mara ya kwanza, mara ya pili. Hata wakimaliza hawaniwekei. Yangu inaachwa tu kaja, wanafunga mfereji. Sasa nakuja nauliza guy, kwani nani alitoa mfereji yangu? Akaniambia, ah, wewe na usitusumbue. Wewe. Kuna mtoto unafulia nguo? Ah, naanza kujiuliza, kwani lazima sinafulia bwanangu? Ah, basi tuletee. Basi ni nini? Upatangi watoto ni nini mbaya?
Wewe ni tasa, unataka
tasa ya kufulia, unafulia nani nguo na sisi tuna watoto. Ha, sasa mama mwingine ndiye alikuja akamwambia, kwani mnafanyanga miri hivi yake? Anaweka mtungi mnapanga. Anga mnatoa. Anamwambia wacha, huyu hakuna mtu anafulia nguo. Si sasa maji yenye alishona sota hiyo siku nyingine si bado iko. Ni ya nini anaongeza maji na hakuna mtoto anafulia nguo? Tu ni bwana.
Kuna mtoto anapikiwa.
Hakuna mtoto anapikiwa. Hatusikiagi mtoto huko.
Wachana na hii dhata, kwa hiyo itagwo dhata. Wachana na hii dhata. Kuna mtu aliniambia, unajua ile siku utasikia hiyo dhata ndio utapata mtoto. Juu utasikia uchungu. Nikamwambia haya. Kwa hivyo nitapata mtoto leo. Hey. Ni juu niliitwa hatulali.
Hiyo siku hatulali. Hii ni siku ya dhata sasa kupata mtoto.
Nikakuja. Sasa unafikiri ati bwana wako atasimama na wewe nani? Unaenda unamwambia gai, mitungi yangu nimepata imewekwa hivi ati sina mtoto. Ananiambia kwani si ni ukweli, kwani ni vibaya?
Oh no.
Kwani wanadanganya? Si ni ukweli? Wewe utakuwa unachota maji usiku, acha kusumbua watu wenye wako na watoto, wasotee watoto wako wao maji. Wewe utakuwa unachota. Sasa nilikuwa na sasa nikamwambia itabidi basi ununue torch. Juu mahali mnachota hakuna maji, hakuna stima. Sasa akanunua torch, juu mchana siwezi kanyanga pale.
Pale mchana ni watoto wa mama wenye wako na watoto.
Watu wa mama wenye wako na watoto, wa mama wenye wana nini. Hata unaambiwa huna akili.
Oh, mchana ni kwa
Hata nilikuwa na shida, kwani kukosa mtoto ni kukosa akili?
mchana ni kwa watu wenye
Kukosa mtoto ni kukosa akili?
kulingana na hao, mchana ni kwa watu wenye wako na akili.
Kulingana
Na watu wenye wako na akili ni wale wako na watoto.
wale wako na watoto na nini. Sasa unaenda unaambiwa huna akili. Juu huwezi tumia akili uende hospitali uangaliwe ni nini, naambia Mungu atakuja. Atakuja ukiwa na miaka 70. Miaka 70 utapata mtoto wapi? Wewe acha kutuambia. Sasa yani una feel
Na hawajaenda safari na wewe, hawajui hata umeenda hospitali.
hawa.
Wao wanaona tu una akili.
Wanaona tu una akili. Unaambia tu mimi nangoja tu Mungu, Mungu tu atakuja. Haya atakuja. Wacha tu atakupata tu hapo. Ukiwa tu hapo utafikisha 70 ukiwa tu hapo unangoja.
Hiyo ilikuwa inakufanya usikie aje kwa roho?
Mimi nilikuwa narudisha mlango nalia. Nalia tena unajulikana mpaka na wenye uko kwa duka. Unajua sasa nyumba za Kayole zilikuwa zinajengwa. Hii ni flat na hii ni flat. Alafu sasa mwenye hii flat ameweka kaduka hapo. Hii mwenye ingine kuna na hakuna tuduka twingine labda uende super. Sasa hata wenye wa duka juu mnakutana kwa mfereji wanajua huna mtoto.
Huna mtoto.
Hata ukienda unaambia, wewe ngoja kwanza niuzie huyu.
Ako na mtoto analia.
Ana kuna mtoto analia. Una feel mpaka nilikuwa nauliza lazima sasa mtu apitie hii ni part ya life yangu ama ni nini?
Unalia na una mtu wa kukuambia pole.
Nani anakwambia pole? Na huyu mwingine anaweza kukwambia pole, ndiye anakwambia si ni ukweli.
Umejipata ukilia hapo public ama ulikuwa unaenda unajifungia kulia kwa nyumba?
Sikuwa mimi machozi yangu hawajaiona machozi yangu. Hata na wanaona tu niko sawa, lakini nauliza nitafika nyumba saa ngapi?
Uende ukalia.
Niende nilie, nilie, nilie kwa nyumba. Nalia, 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 nalia. Bwana wangu anakuja nini? Niki. Si nilienda pale kwa duka mpaka naambia sijui wengine wauziwe. Ananiambia kwani wewe unaenda kuwahateka? Wathi kũmahatĩka ũgĩthiĩ gwĩka atĩa ndũtigane ndwambe
Eterera na ciana mambe magũre.
Wambe magũre. Aki mtu anapitianga.
Nĩndĩramenya saa hizi unaweza cheka. Saa hiyo ulikuwa unaweza kucheka kitu kama hiyo.
Hapana, aki nilikuwa nashindwa pia huyu naye si bado nishike. Ni nini? Kai. Mpaka namuuliza kwani? Sasa tukakaa kaniambia sasa unajua nini Mary? Unatoka huku kwangu. Nikamwambia ninatoka, unaenda.
Kwa nini?
Kwani wapi? Si tuko mwezi wa 7. Kutoka hapa mwezi wa 7 mpaka Disemba kama hujapata mimba hapa katikati,